Waziri wa Afya ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Tanga, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, amesema kuwa matumizi ya nishati ya kuni na mkaa yamekuwa yakisababisha madhara ya saratani ya mfumo wa chakula, hivyo wakati umefika wa kutumia nishati ya gesi ili kujiepusha na madhara ya kiafya. Waziri Ummy ameyasema hayo wakati wa ugawaji wa majiko ya gesi kwa wanawake wajasiriamali 600 wa jiji la Tanga, ikiwa ni mkakati wa kuendelea kuhamasisha jamii kutunza mazingira.
Tunafahamu kwamba moshi unaotoka katika kuni na mikaa unaenda kuchangia katika afya ya jamii, hususan kuathiri mfumo wa chakula na hewa, ikiwemo kupata saratani. Kwa hiyo tukiendelea na ukataji miti ovyo, tukiendelea na kuharibu vyanzo vya maji, tunaiweka nchi yetu Tanzania katika hatari ya kupata majanga, kutopata mvua, kutopata maji, kutopata umeme. Kwa hiyo haya majiko ya gesi yanakwenda kutusaidia sisi Wanatanga kushiriki na kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutumia nishati mbadala ili tuweze kuokoa mazingira.
Naye mkurugenzi mkuu wa Oryx Gesi, Araman Beonit, amesema kuwa msaada huo unalenga kuhamasisha matumizi ya gesi ili kulinda mazingira, ikiwemo kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ya yote ni kulinda afya yake na ya watoto wake kwa kuepuka kupumua moshi mbaya wa mkaa na kuni. Pia ni kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kuokota kuni porini, kunamaanisha kupitisha suluhisho la nishati safi kwa kila mtu.
Generation ya watu wa Tanga kutoka kwenda kutumia kuni, mkaa na kuupa nishati mbadala. Sio kwamba walikuwa hawajui, wanajua.
Kwa hili la leo la gesi, nafikiri ukataji wa miti utapungua, kwa sababu watu wamepata majiko, mtu hatonunua tena kuni kwa sababu ana jiko ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Nisaidia katika familia yangu. Nilikuwa nateseka kutafuta kuni na gharama kubwa ya mkaa, lakini nashukuru kwa hapa itakuwa nimepunguziwa pia gharama.